Huu ni mwendelezo wa sehemu ambayo tuliishia sehemu ya kwanza, episode 1. So hii ni sehemu ya pili baada ya kuwa tumefungua ile binary virtual account. Naomba turudi nyuma tu nikukumbushe faster kama pengine haukuwepo kwenye sehemu ya kwanza. Ni kwamba cha kwanza una create free binary option ambayo ni virtual account au demo, huku anatumia virtual. Utaingiza email yako sehemu ambayo baada ya kuwa umeclick ile link ambayo ipo kwenye description hapo. So utapelekwa sehemu kama hii, then utaingiza email au uta create Google account. Then baada ya kuwa create utatumiwa email kwamba kwenye email ambayo umeitumia sasa, then uta click link ambayo atakwambia uclick kule verification link. Then baada ya hapo ukiclick ile link utaletewa page ambayo inasema create new account. So utaingiza password yako mpya na utairudia hiyo password, then utaingiza country of residence, nchi ambayo unaishi kwa sasa. So utaingiza hiyo nchi, then utabonyeza neno create new account. Then baada ya hapo utakuwa redirected kwenda sasa kujaza form ambayo ni ya kufungua real binary option account. Okay, ambayo itakuomba first name, family name, date of birth, country of residence. Maana yake watakuomba wewe ni nani, Mr au Mrs, jina la kwanza, jina la familia, tarehe ya kuzaliwa, mwaka na mwezi, sehemu ambayo unaishi kwa sasa hivi, nchi maana yake, alafu sababu ya kufungua hiyo account watakuletea ujaze address, then postal code. Nimeelezea the way jinsi ya kuzipata mtandaoni hizi, na hizi zinakuwa zinatofautiana kutegemea na eneo ulilopo na namba yako ya simu. So that is where utajaza. Then baada ya kuwa umejaza, tulikuja tukaambiwa kwamba baada ya kuwa create account utaletewa hii hapa message, "Congratulations, you have successfully created your account." Sasa hii ni demo, okay? Yeah, no, this is really, lakini ni binary option account. Sasa tunaenda kufungua ile ambayo ni MT5 account. Sawa. Sasa baada ya kuwa umeshafungua ile ambayo ni ile binary option account ambayo ni lile account, utakuja kwenye dashboard, alafu pembeni kabisa huku utakutana na menu ambayo ni MetaTrader 5 dashboard huku. So ukiclick vile alama vitatu vile, bila shaka unavikumbuka, kulia huku itakuja hayo maneno USD account, yani zitakuja account ambazo umeziclick. Sasa unaziona hizo account zinaanza na CR CR. Hizo zinazoanzaga na CR huwa tunaziita binary option account, okay? Lakini MetaTrader 5 account huwa haianzi na CR, inaanza na namba za kawaida. Bila shaka kule MT4 pia huwa unaingiza kwenye login zile namba za kawaida. Sasa huyu broker yeye anakuwa tofauti, akupeleki direct kwenye zile namba, anakupeleka kwanza kwenye binary option account, then ndo anakuja anakupa namba. Anakupa vipi? Baada ya hapo, baada ya kuwa umeclick huku menu ya huku kwenye MetaTrader 5 dashboard, utatakiwa kwenda sehemu ambayo imeandikwa create account. Sasa hapo kwa sababu hii ni MetaTrader 5 dashboard, it means kwamba una create account ambayo ni MT5 MetaTrader 5 sasa account, okay? Then baada ya hapo number 6, uta choose between an MT5 demo or real account, kwa sababu una create sasa MT5 account, unachagua hapo, maana yake utaletewa option ya demo au real. So kwa mfano sisi tunataka kufungua real, it means tutachagua real. Then in forex trading you have three types kwenye ebinary.com kwa sababu mabroker wanatofautiana. Ukiangalia types za the account kwenye Tickmill utakutana na Classic, Pro, utaona. Ukienda kwa Templar utakutana na ziko tofauti, utakutana na hizo Universal, real account, hizo Live Center account, okay, Muslim account. Kwa hiyo zinatofautiana, lakini huyu anakuwa nazo tatu ambazo ni standard, advanced pamoja na volatility index. Na hapa ndipo ambapo watu wengi zaidi waliamua kujiunga na huyu broker kwa sababu ana trade volatility index. So utaenda kwenye volatility index pale, uta click, okay. So ukisha click sasa, what will follow, utaletewa form ambayo inaitwa financial assessment form, okay. Sasa hii ambacho wanataka kufanya, wanataka kujua experience yako, kwa sababu as I said forex ni risky sana. Kwa maana hiyo huwezi tukaingia as long as maybe upo under 18 au pengine hauna experience yoyote, au pengine pesa unategemea labda au ukamuombe mzazi ndio uje utrade, eh. So that is not agreed. Kwa maana hiyo sasa hapo ambacho utafanya, utakuomba kwanza income source, okay.
kwamba una pesa, chanzo cha mapato yako ni yapi. Employment status, kama uko employed au umejiemploy mwenyewe. Industry of employment, labda kwenye education au kwenye serikali, kwenye nini. Occupation, we ni nani sasa, labda mwalimu, daktari, okay. Source of wealth, sasa hizo mali ambazo unazo unazipata kwa njia ipi? Okay, so wataomba level of education yako, is it tertiary or secondary or primary? Wataomba net annual account less than, hapa watakupa limitation, wataweka less than something au greater than something, so uta choose. Then kutakuwa na estimated net worth ambayo na yenyewe pia watakuwa wamekupa limitation, so utachagua maybe unataka less than au above au pesa kamili, so utachagua pale, utakuwa na options tofauti. Utakuwa na anticipated account turnover na yenyewe utachagua hapo. Okay, so umewahi kuingiza kiasi gani cha pesa, okay, in your trading. Lakini watataka pia kujua experience yako, for example forex trading experience yako watahitaji kufahamu forex trading frequency, sawa, umefanya transactions ngapi. Watafahamu kujua index trading experience na miaka mingapi sasa upo kwenye hii una trade index, okay. So watakuomba hivyo vitu vyote, so utakuwa unajaza hapo, utajaza, utajaza, utakuwa na option unachagua 1 year, 2 years, okay. Then baada ya hapo utabonyeza sehemu imeandikwa update hapa chini, okay. Ukishamaliza click update. Kisha click update utaletewa hii hapa kitu kwenye financial assessment hapo, financial assessment utasema thanks for completing the financial assessment, you can now deposit funds and trade forex with real money on the MetaTrader 5. Sawa. Sasa ukishamaliza hapo, remember unapokuwa una deposit pesa, okay, huwa tunatakiwa kuzishift, zinaingia kwenye ile account ya binary option account, unatakiwa kuishift sasa iende kwenye MT5 account, MetaTrader 5 account. Kwa maana hiyo, baada ya kumaliza hii financial assessment, utatakiwa kuclick hili neno ambalo ni go to MetaTrader 5 dashboard, okay. Then ukienda kwenye MetaTrader 5 dashboard, utakuwa na option sasa ya kutransfer ile pesa, okay. Kwa mfano, sababu hiyo pesa utakuwa umeideposit kwenye binary account ambayo inaanza na CR, okay. Utatakiwa kuishift kuipeleka kwenye MetaTrader 5 account ambayo inaweza ikawa index account, advanced, okay. So utachagua sasa wewe ni account ipi kama una account nyingi, because ukisha create moja, zile zingine unaweza tu ukawa una create. So utaishift utaipeleka kwenye MetaTrader 5 account, ili sasa ukija ukaenda kule kwenye MT5 ukaione ile pesa. Usipofanya hivyo utakuwa unaenda kule ukuti hela au wanakataa kwa sababu there is no money kule. Sasa ili pesa ionekane kwenye MetaTrader 5 you must shift. Una shift vipi? Kwa kufuata hizo procedure tangia mwanzo, then hapa mwishoni utakuja malize. So utakuwa utamaliza kwa namna hiyo. So that is how unatakiwa kufanya. So this was the second part ambayo ilikuwa ni kuhusiana na kufungua sasa MT5 account. Episode 3 ni the way ambavyo na deposit na ku withdraw. Kama una swali unaweza ukauliza hapo chini sehemu gani ambayo hujaelewa, ili the second part before sijaianza niweze nianze kwanza na kujibu maswali ambayo mnauliza kuhusiana na volatility index. So huu ni mfululizo wa volatility index and binaryoption.com partnership. So kazi yangu mimi ni hii, nahakikisha na kuletea knowledge ambayo inahusiana na volatility index uweze kufahamu the way ambavyo unaweza ukajiunga, ukajifungua, ukafanya hiki. Sasa kwa wale ambao wanatumia pengine hawana kadi za benki, mnaweza mkatumia hawa Swahili Pay au ambao ni local agents. Sawa. So kule kule kwenye binary.com, kwenye tutakapofika kwenye deposit pale mtaona. So pia kwenye volatility index unaweza ukadeposit kwa M-Pesa kupitia local agents. So hiyo ni sehemu ambayo inafuata na Nitakuelekeza vizuri kabisa the way ambavyo una deposit, lakini the way pia unavyo withdraw your money through binary.com broker. Nenda ka click hiyo link hapo chini, moja kwa moja itakupeleka sehemu husika ambayo itakusaidia wewe kufungua lile account na kuanza kutrade volatility index. Faida ya volatility index ni kwamba unaweza ukatrade siku 7 za wiki, lakini pia are you affected na fundamentals au news. So it is one of the good pair, lakini pia ni pair ambayo iko very very volatile, that's why ikaitwa volatility index, kwa maana ya kwamba you can make money within short time na unaweza ukalose pia money within short time. Kwa unachotakiwa kuwa ni kuwa very careful. Na nilishauri watu nikawaambia watu ambao wanamkimbilia volatility index, make sure hizo pairs za currency hizo dola, yen umezimaster. Kama hizo tu umezishindwa mzee, huku kutakuwa na shida unless otherwise ufundishwe kwanza ndo anze kutrade. So huo ni ushauri wangu pia. So asante sana kwa kunisikiliza. Wale wanaohitaji kujiunga.